Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Naamini kwamba ni wakati mzuri ambapo tena tunakutana kupashana habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika klabu ya Young Africans ambayo inategemea kushuka dimbani siku ya Jumamosi kuwavaa Mswarija ambao wanategemewa kushuka dimbani siku ya Jumamosi ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza. Bana, kabla hatujafika mbali tuangazie maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Mswarija alivyokuwa akizungumza kabla ya kuja Dar es Salaam ambapo mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaelekea Tanzania bila kiungo Mohamed Zongrana na beki Marene Kefel. Hao ndio tutawakosa na watakuwa na athari ya mchezo huo. Tutawakosa na athari ya mchezo huo ya kukosekana katika kikosi changu. Siwezi kusema ni kubwa sana kwa sababu nafasi zao zina watu wenye viwango sawa na wao. Hapa Algeria hakuna asiyefahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans. Huo ndio ukweli, ni kwamba Young Africans wana wachezaji wapambanaji na imara kwa mwili na wanapambana dakika zote 90. Wachezaji wetu wanajua ugumu watakaokwenda kukutana nao Tanzania, lakini jambo jema ni kwamba tunahitaji hata sare inatosha kutupeleka kucheza hatua inayofuata. Maneno ya kocha wa Mswarija Harid bin Yahya akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kusafiri kuja Tanzania ambako Young Africans ambao wakisaka pia nao tiketi ya kuja kucheza ya kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini hatujaishia hapo tu. Moja kati ya taarifa ambayo inazidi kusambaa kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni vile ambavyo Sead Ramovic alijaribu kuzungumza na wachezaji wa Young Africans hasa mara baada ilipotamatika game ya Young Africans ambapo walikaribishwa na Al Hilal Omdurman kutoka Mauritania, ambapo Sead Ramovic alijaribu kuzungumza na wachezaji wake na kuhakikisha kwamba anawakumbusha ukubwa wa mchezo ujao. Hii ni mechi hii dhidi ya Al Hilal Omdurman imekwisha. Niliwaambia wachezaji baada ya kutoka ndani ya uwanja kila mmoja asitishe furaha yake. Tunatakiwa kujiona kama hatujafanya kitu chochote. Tunatakiwa kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye mchezo ujao wa nyumbani. Tunatakiwa kushinda mechi ya mwisho kwa nguvu, na licha ya kwamba haitakuwa rahisi. Mswarija nao wanapitia mabadiliko kwenye timu yao tofauti na walivyocheza michezo miwili ya mwanzo. Tunachotakiwa ni kuongeza umakini kwenye mechi hii ya mwisho. Kuwa nyumbani na tutakuwa nyumbani na wao walishinda dhidi yetu wakiwa kwao. Tutakuwa na mabadiliko mazuri ndani ya timu yetu. Tumekuwa na mabadiliko mazuri ndani ya timu yetu tofauti na mechi mbili za mwanzo tulizocheza, na tumeanza kuimarika kwa nguvu. Na wapongeza wachezaji wangu, lakini wanatakiwa kutambua tunakwenda kucheza mechi ngumu itakayobeba heshima ya kocha Sead Ramovic. Hayo ndo yalikuwa mazungumzo ya kocha Sead Ramovic alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutua katika viwanja mara baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania akitokea huko Mauritania. Ikumbuke kwamba mchezo huo wa Young Africans wakikutana na Mswarija utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 18 Jumamosi ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu. Ikumbuke kwamba moja kati ya taarifa ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ujio wa kikosi cha Mswarija katika viwanja vya Dar es Salaam hapa Tanzania umekuwa kidogo umeleta mkanganyiko na sintofahamu nyingi zimekuwa. Wakati klabu ya MC Alger ikitoa taarifa alfajiri ya kuamkia Alhamis, imebainika tayari baadhi ya wachezaji na maafisa wa klabu hiyo wameshakwisha kuingia nchini. Baadhi ya wachezaji waliwasili juzi wakiwa katika kundi la lililojumuisha mashabiki wa klabu hiyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hii Young Africans, tunamzungumzia Ali Kamwe, amesema Yanga haijali MC Alger Wanakuja kwa utaratibu gani, lakini muhimu wahakikishe tu kwamba Jumamosi wanatimia pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Walitoa taarifa kwamba watawasili nchini alfajiri ya kuamkia Alhamis, lakini kwa kuwa Young Africans ni timu kubwa, imebaini kwamba baadhi yao wameshakwisha kufika. Sisi tunawaambia hatujali wanakuja kwa utaratibu gani, hata kama wangepanda ngamia sawa tu, wahakikishe Jumamosi wako pale uwanja wa Benjamin Mkapa tena wakiwa wametimia. Alitamba Ally Kamwe baada ya kurejea kutoka Mauritania jana na kikosi cha Young Africans ambacho leo kimeanza maandalizi kuelekea mchezo huo ambao Young Africans wanasaka hatua ya kwenda kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 18 hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka sasa MC Alger hatujawaona, na sisi kama klabu tulifanya wajibu wetu, lakini hatukuona, lakini hawakutokea. Tukipata taarifa rasmi tutawajuza. Kimsingi tunahitaji kuwaona uwanjani siku ya Jumamosi. Mengine hayatuhusu. Ukweli ni kwamba hii mechi sio rahisi, mechi ngumu mno. Nafikiri mnaona wanavyofanya ujanja ujanja wa kuja mafungu mafungu, wamedhamiria kuja kupata alama katika mchezo huu. Ally Kamwe, meneja wa habari wa klabu Young Africans, alizidi kuongea na kuhakikisha anatoa taarifa hizo alivyokuwa akiongea na waandishi wa habari katika viwanja vya makao makuu ya klabu hiyo Young Africans katika viwanja vya Jangwani na Twiga hapa jijini Dar es Salaam, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, ambapo pia hamasa imezinduliwa rasmi kuelekea mchezo huo ambao utakutanisha MC Alger na klabu ya Young Africans ambao wote wawili wanataka kufuzu katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Hizi ndo timu sita pekee ambazo kwa sasa zimeshakwisha kufuzu robo ya fainali, ambazo zimeshakwisha kujihakikishia kucheza robo fainali ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga ya Tanzania ikiwa sehemu ya timu zinazowania nafasi mbili zilizobaki ili kukamilisha idadi ya timu 8 ambazo zinatakiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali. Yanga itacheza mchezo wa mwisho wa kundi A Jumamosi dhidi ya MC Alger uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Klabu ambazo tayari zimeshakwisha kufuzu ni pamoja na Al Ahly ambaye Al Hilal Omdurman ndo ameshakwisha kufuzu peke yake. Katika kundi B hapa tunamuona AS FAR Rabat ambaye naye pia ameshakwisha kufuzu katika kundi B. Lakini katika kundi C hapa tunamuona Orlando Pirates ameshakwisha kufuzu na Al Ahly naye pia ameshakwisha kujihakikishia kufuzu kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini katika kundi D tunamuona Esperance de Tunis naye pia ameshakwisha kufuzu sambamba na Orlando Pirates, sambamba na Pyramids ambayo nayo imeshakwisha kufuzu katika hatua ya robo fainali. Bana, katika kundi B hapa Mamelodi Sundowns ndo moja kati ya timu ambayo inategemewa kufuzu katika hatua inayofuata katika hatua za robo fainali wakiwa mpaka sasa wana pointi 8, lakini Young Africans wakiwa na pointi 7 ambao wako sambamba na MC Alger wenye pointi 8 ambao pia mmoja kati yao anatakiwa aungane na Al Hilal Omdurman katika kuhakikisha wanakamilisha zile timu 8 hasa wanapokwenda kucheza robo fainali.